Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na moja kati ya ugomvi mkubwa sana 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 ambao of course unazidi kuchukua nafasi kubwa katika upande wa social media, na huu ukiwahusu ma celebrity ambao ni wakubwa sana na kila mmoja akiwa bora sana katika engo yake kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya career yake kuifanya izidi kuexcel siku hadi siku. Tukianza na mwanadada ambaye of course amebobea katika masuala ya kimuziki, amekuwa akitoa hit song nyingi sana, ambaye si mwingine bali ni Zuchu. Tumekuwa tukiona akiburudisha watu, lakini pia akizidi kuwa mkubwa zaidi kila siku, na hii ni kutokana na management ambayo yuko nayo, lakini pia naweza nikasema kwamba ubunifu wake mkubwa ambao anazidi kuonesha katika kazi yake ya kimuziki, na huu ndio ambao unampa nafasi kubwa yeye kuzidi kuendelea kukua kwa kasi zaidi na kutengeneza mazingira bora zaidi ya kuendelea kupiga maokoto ya kutosha sana. So imekuwa ni moja kati ya wakati wake mzuri sana kwenye engo ya music na kuendelea kukua kwa kasi zaidi. Kumbuka kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na hii imezidi kutengeneza bond yao kuzidi kuwa kubwa sana kila siku. Lakini pia tuko na mwanadada mmoja ambaye ameweza kubobea kwenye masuala ya uhabarishaji, amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity na watu wengine tofauti tofauti ambao of course ni wakubwa katika industry, na alikuwa anapatikana hapa 255 Tanzania, lakini akafika ka point akaweza kuhama Tanzania na kwenda kuishi Marekani, na hii ni kutokana na rate kubwa ya watu ambao of course walikuwa na diss track kitu ambacho anakifanya, yani kwamba alikuwa hapendezwi na vitu ambavyo anavifanya vya kuweza kuhabarisha kwa kuvujisha siri za watu ambazo mara nyingi zilikuwa zinaleta madhara makubwa sana kwa upande wa watu binafsi, kuraise ugomvi kuna muda, lakini pia imekuwa ikileta changamoto kubwa sana kuweza kusababisha zile sintofahamu kwa namna moja au nyingine. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ilimsababisha kuweza kumove kutoka kipande cha Tanzania kwenda kipande cha Marekani. So huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi. Kumbuka kwamba amekuwa yuko na details mbalimbali kuweza kuhusiana na celebrity tofauti tofauti, na amekuwa akiuziwa na watu wa karibu watu hao, mara nyingi imekuwa hivyo. Na changamoto ambayo imekuja kutokea bwana ni Zuchu kuweza kuingia kwenye mfumo wa Mange Kimambi. Kumbuka kwamba Zuchu this time around amekuwa yuko na kauli mbiu yake kubwa ambayo amekuwa akifanya na akiongea sana kuhusiana kwa mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, akimhitaji aweze kumtimizia ndoto zake kubwa ambazo yeye yuko nazo, especially kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumfanya pia aweze kutimiza ndoto hizi kwa namna moja nyingine. Lakini imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana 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 kuweza kutimia kwa namna moja ama nyingine, na imeendelea kutengeneza mazingira ambayo ni magumu sana. So Mange Kimambi ameamua kuweza kupita na nyenje hiyo kuweza kumpigia kama fimbo Zuchu, na of course imeweza kumkera sana Zuchu na kumtengenezea mazingira fulani ambayo yameweza kumfanya ameweza kujivurugwa kweli kweli na kujikuta ameshindwa kuweza kujizuia na mwenyewe kuanza kufanya zile reply, kuweza kujibu mashambulizi kutoka kwa Mange Kimambi, na hii ndio ambayo imekuja kuleta mkanganyiko mkubwa sana na ku rise up vita ambayo ni kubwa baina ya hao watu, kwa sababu wote wako katika industry ya kuburudisha, lakini pia na kuweza kuhabarisha, kwa sababu wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali ambazo ni za kiburudani kuweza kuhusiana na watu tofauti tofauti, lakini pia kuweza kutoa taarifa ambazo of course zimekuwa zikibeba mantiki ya kuweza kuonekana kwamba zinaburudisha na vitu kama hivyo. So ugomvi wao umezidi kukua sana, na hii ni kutokana na ujumbe ambao aliweza kuzungumza Mange Kimambi akiwa yuko kwenye live yake, akiweza kudai kwamba Zuchu bwana ni kama vile ameweza kupigwa limbwata kwa Diamond Platnumz, kutokana kwamba cha kwanza yeye anachokifanya ni kwamba baada ya kugundua Diamond Platnumz ni mtu sahihi kwake, basi anatengeneza mazingira kuweza kuhakikisha kwamba anamtengeneza Diamond Platnumz asiweze kuwafikiria watu wengine, azidi kumfikiria yeye tu. Na hapo ndipo ambapo changamoto inapoanza, kwa sababu Diamond Platnumz yupo na familia yake nyingine, yuko na wazazi wenza, yuko na watoto wake, nikimzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady, lakini pia na Hamisa Mobetto. So it means kuna careness ambayo inabidi ipeleke huko, lakini pia kuna careness inabidi ipeleke kwa mama yake, na careness nyingine ipeleke kwa ndugu na jamaa, lakini pia careness nyingine aweze kumpatia Zuchu. So inakuwa ni hard time kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kukamilisha vyote kwa wakati mmoja. So swala la kuolewa ndivyo ambapo linaanza kuwa linakuwa lina delay kwa kiasi kikubwa sana, na changamoto hii ndio ambayo inapelekea mpaka kwa upande wa Zuchu kuanza kuchukua maamuzi magumu sana sana kuweza kuingia kwenye quarrels na Diamond Platnumz. So ndivyo ambavyo hata Mange Kimambi Akaweza kutafsiri ya kwamba Zuchu anachezewa tu na hawezi kuolewa, na ugomvi ndipo ambapo uliweza kuanzia hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.